Peace, korido ya mawazo, kibaraza chembamba kilichojaa mawazo. Inawezekana maisha yako unaishi kwenye hiki kibaraza chembamba kilichojaa mateso ya kifikra. Wengi tunaishi kwenye hiki kibaraza ambacho kimetuzuia kuingia kwenye vyumba mbalimbali vya kimaisha, vyumba vya kifikra, vyumba vya kihisia na kimwili, ili kuijua kweli yetu, furaha yetu, amani yetu, utulivu wetu. Hiki kibaraza kimejaa mawazo ya mambo yaliyopita. Toka ukiwa mdogo umetendewa vitu vinakufuata mpaka leo, vinakuumiza mpaka leo. Umetendewa ubaya, umepitia mabaya, umeyaona mabaya, umeyasikia mabaya, umeyahisi mabaya, na mpaka leo hayo mabaya ndiyo yamejaa kichwani. Toka ukiwa mdogo kuna mambo umeyapitia, kumbukumbu umezijaza kichwani kuhusu maisha yaliyopita. Kuna imani umezijaza kichwani kuhusu maisha yaliyopita. Kuna matumaini umeyajaza kichwani. Kuna hofu zimejaa kichwani. Kuna mashaka, kuna traumas, kuna depressions, kuna visasi. Vyote hivi vimejaa kwenye kibaraza cha ufahamu wako. Kuna biashara unazifanya zinakusababishia maumivu ya nafsi. Kuna mahusiano unaishi yanakusababishia maumivu makubwa ya nafsi. Kuna familia ambayo upo na inakusababishia haya maumivu makubwa. Kuna marafiki, ndugu au mazingira uliopo yamekuwa yakisababisha haya maumivu makubwa ya nafsi. Lakini hii nafsi ndani yako inateswa na hiki kibaraza cha mawazo yako, the corridor of thought. Mfano wake ni kwamba umeblokiwa, hiki kibaraza kimekublock kuenda kwenye vyumba vya maisha, kuenda kuitafiti kesho yako, kuitafiti kubwa yako, kuitafiti furaha, amani na uweredi wako wa kuyajenga maisha unayoyatamani. Hiki kibaraza kinaweza kusafishika kwa kutumia meditation. Ujikite kwenye meditation, ujiwekee dhamira kwamba maisha yako ni jukumu lako kuyabadilisha, lakini kwa kurudi ndani kwenye hiki kibaraza cha mawazo, kwenye hiki kibaraza kilichojaa maumivu, kumbukumbu na mateso ya maisha yaliyopita. Meditation ndiyo njia itakayokusaidia kurudi kwenye utulivu ambao tayari uko ndani yako, amani ambayo tayari iko ndani yako, furaha ambayo tayari iko ndani yako.